Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV tujivunie.
Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar imeteketeza tende inayokadiriwa kuwa na uzito wa tani 30 baada ya ukaguzi uliofanywa na kugundua tende hiyo imeharibika kutokana na uhifadhi mbaya katika ghala lililokuwa limehifadhiwa tende hiyo. Mkaguzi wa chakula kutoka ZFDA Mohamed Shadhil Shauri amesema tende hiyo inayomilikiwa na kampuni ya Majani Traders iliyopo Shakani mkoa wa Mjini Magharibi imebainika kuwa haifai kwa matumizi ya binadamu kutokana na tende hiyo kuwa imeanza kutoa wadudu.
Jumla ya tani 30 ya tende ambayo imeharibika inateketeza ambayo imeharibika. Tende hii inamilikiwa na kampuni ya Majani Traders ambayo ipo Shakani, na wakaguzi wamebaini kuwepo kwa tende hii katika eneo katika ghala hizo baada ya kufanya ukaguzi na kubaini tende hiyo haifai kwa matumizi ya binadamu kutokana na tayari imeshaingia wadudu, na wadudu wameingia kutokana na uhifadhi haukuwa mzuri katika ghala zao. Kwa hiyo wakala wa chakula imewashauri wahifadhi vizuri bidhaa zao na wajitahidi kuweka hali ya mazingira ya ghala ambayo yanaridhisha.
Aidha, mkaguzi huyo amewataka wamiliki wa maghala kuhakikisha wanahifadhi vyema bidhaa zao ili kunusuru bidhaa hizo kuharibika kabla bidhaa hizo hazijafika muda wake wa kumalizika kwa matumizi.
Wakala wa chakula inatoa wito kwa wafanyabiashara wote wahakikishe ghala zao zinakidhi vigezo vilivyowekwa na wakala wa chakula, ikiwa pamoja na kuhakikisha hewa inatosheleza katika ghala zao na mpangilio bora unaotakiwa. Lakini pia wafanyabiashara tunawashauri waziweke bidhaa kwa kiasi katika ghala ili kuepuka bidhaa nyingi kuharibika kabla muda wake wa matumizi kufika.
Kwa upande wake, msimamizi wa ghala hilo alikuwa na haya ya kusema.
Tende yetu ina matatizo, ina wadudu, lakini haikuwahi kuexpire. Lakini walikuja kufanya zoezi la ukaguzi, wakafanikiwa kuona kwamba ina wadudu. Kwa hiyo tulichofanya, walituambia kwamba tufate sheria za kitaratibu za kuteketeza mzigo ambazo ni kulipia kiasi cha fedha ili mzigo uteketezwe, na tumefanya hivyo, na leo tuenda kulikamilisha ile zoezi la uteketezaji. Gharama yake huwezi kuipata mbio mbio kwa sababu ni katuni nyingi sana na hatujakaa labda kupiga hesabu, lakini takriban kontena tatu. Tutajitahidi kuwa waangalifu na kukagua mzigo mara kwa mara katika godown zetu.